أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله يا إله الناس بحق أحمدك بغير الوسواس. حمد لديك يا إله الناس بما خلقت من الحديد والجنس، والصلاة والسلام بغير الوسواس على سيدنا محمد ذوي الخير والإخلاص، وعلى آله وصحابته منهم أبو بكر وعبد الله بن عباس. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان والإسلام، أخبار رسول الله صلى الله عليه وسلم: أولا أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله جل وعلا. يقول سبحانه وتعالى بعد الاستعاذة والبسملة: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. Watukufu wa Islam, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote napenda kuihusia nafsi yangu sambamba na kuhusieni katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kuamrika na maamrisho yake sambamba na kukatazika na makatazo yake kupitia mwenendo sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akatwambia Allah juu ya masala mazima ya kumcha yeye na kufuata amri zake, ya kwamba ilikuwa ni miongoni mwa wasia nyingi ambazo walihusiwa waja wengi waliopita kabla yetu, na sisi vile vile ummati Muhammad tukapewa wasia huu juu ya kuweza kumcha Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na akajalia Allah kupitia kumcha yeye, basi huko ndiko kuna mafazan, ndiko ambako kutakuwa ni kwenye kufaulu kupitia kufaulu kwako mwanadamu hapa duniani na kesho akhera. Lakini kwa yeyote ambaye atakayekaa mbali na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bimaana akafuata matamanio yake, basi afahamu ya kwamba moto wa Jahannam ndio atakuwa mafikio yake, waliyadhu billah. Waislamu, tukumbushane miongoni mwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo alipotuambia wadhkuru ibadana Ibrahim wa Ishaq, na wakumbukeni waja wetu Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub ulul aidi wal absar. Allah anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakumbukeni waja wetu hawa Ibrahim na Ishaqa na Yaqub. Kwa hakika waja hawa watatu Allah Subhanahu wa Ta'ala walikuwa ni waja ambao walikuwa ni wenye nguvu na walikuwa ni wenye kuwa na busara za hali ya juu kabisa. Kutokana na busara zao na uchamungu wao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah akasema inna, hakika yetu sisi, khalasnahum bikhalisatin dhikri dar, kwa hakika yetu sisi kutokana na ubora wao, kutokana na nguvu zao na busara zao, basi Allah tukawajalia waja hawa kuwa ni wenye kukumbuka, ama akawakhalisishia wao kukumbuka akhira peke yake na wala sio kukumbuka mambo mengine. Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupigia mifano kwa waja wake hawa watatu, waja ambao walikuwa ni wenye kuwa na nguvu za hali ya juu na walikuwa ni wenye kuwa na busara za hali ya juu, busara ambazo ama nguvu ambazo iliwapelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwakhalisishia katika kukumbuka akhira peke yake na wala sio kukumbuka mambo mengine. Waja hawa Allah ni waja ambao walijikita sana katika kufanya mambo ambayo anaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na walijikita sana katika kuyaacha mambo ambayo aliyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hakuyafanya hivyo kwa yeyote isipokuwa ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo ambapo akatwambia Allah, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlishan lahu ddin, na hatukuamuru isipokuwa ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala mukhlisan lahu ddin, hali ya kuwa wakitakasa dini yake peke yake. Hawa wanadamu hatukuwaweka katika mgongo wa ardhi isipokuwa wamche Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile waitakase dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawa sifa yao katika kuitakasa dini ya Allah, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala hunafa, ya kwamba wajitenge na dini zote zisizokuwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, tunaona Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapandisha daraja kubwa sana mitume hawa. Hakuwapandisha kwa jambo lingine isipokuwa kwa kufanya mambo kwa ikhlas. Amewapandisha waja wake hawa kwa kuwa walifanya mambo yao yote kwa ajili ya kutaraji radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwona Ibrahim miongoni mwa mitume wakubwa kabisa, pindi ambapo alipoamrishwa na Mola wake ya kwamba amchinje mwanaye kwa ajili ya kupimwa daraja yake ya imani na ikhlasi yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ibrahim akamwambia mwanaye ya kwamba mimi nimeona katika usingizi wangu ya kwamba ninakuchinja. Mwanaye ambaye ni Ismail akamwambia, fanya kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuamrisha. Kwa nini hawa wote waliamini ya kwamba kwa hakika hakuna mambo ambayo wanafanya katika dunia hii isipokuwa yote wanafanya kwa ajili ya Allah? Kuanzia swala zao ni kwa ajili ya Allah, kuanzia miili yao ni vile vile miili yao ni kwa ajili ya Allah. Kila kitu ambacho wanakifanya katika ulimwengu huu walikifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, qul, sema, inna salati, kwa hakika swala zangu zote, wa nusuki, na vichinjo vyangu vyote, ibada zangu zote za kuchinja, wa mahyaya, vile vile pamoja na uhai wangu wote, maisha yangu yote katika ulimwengu huu, wa mamati, na hata kifo changu vile vile, lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Allahu Bwana mlezi wa viumbe vyote. Na ndio maana hata walipokuwa wakipata maradhi, wakipata mitihani, walikuwa ni wenye kusubiri, kwa sababu yote hayo wameweka ni kwa ajili ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, tujiulize, je, mimi na wewe amali zetu tunazozifanya za kila siku tunazifanya kwa ajili ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala?
Je, swala hizi ambazo tunazoswali tunaziswali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ama kwa lengo la watu waweze kutuona? Waislamu, tutambue kwamba ikhlasi ndiyo silaha kubwa ya Muislamu. Ikhlasi ndiyo ushindi mkubwa wa Muislamu. Ili ufaulu katika mambo yako, jambo la kwanza kabisa lazima uwe na ikhlas. Kabla hujatoka nyumbani na kuja msikitini, ya kupasa uwe na ikhlas, kisha ndio ukafanya mambo hayo. Na ndio maana Allah kwa ajili ya kuonesha ubora na umuhimu wa ikhlasi akatuamrisha kwamba jambo la kwanza baada ya kuwa mtu unafanya ibada za Allah, basi uwe na ikhlasi kabla ya kuanza kusali na kutoa zaka na kufanya mambo mengine. Ikhlasi ndo mafanikio ya Muislamu. Ikhlasi ndo njia ambayo itakupandisha daraja kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na ndio maana tunaona waja wema waliotangulia, kwa kuwa kutokana na ubora wao wa kufanya matendo kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, walifanya amali zilizokuwa ndogo, lakini amali zile kutokana na ikhlasi zao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala zilikuzwa na kuwa kubwa kutokana na ikhlasi zao. Lakini wapo wangapi ambao walifanya matendo makubwa mazuri, lakini kutokana kwamba hawakufanya kwa ikhlasi kwa ajili ya kutaraji radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, amali zile zikawa ni habaan manthura, zikaporomoshwa na kuwa mavumbi tu. Waislamu, yatupasa mimi na wewe kuweza kufanya amali zetu kwa ikhlasi. Kila jambo ambalo tunalifanya katika ulimwengu huu, basi tuhakikisha kwamba tunalifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja wakati Umar ibn Khattab amekaa, kutokana na umuhimu wa ikhlasi na ubora wa ikhlasi katika matendo, alikaa siku moja na akasikika na wenzake akisema maneno yafuatayo, akisema: Allahumma, ewe Mola wangu, ij'al a'malana, jalia matendo yetu yote, mambo yetu yote, ij'al a'malana kullahu saliha, jalia matendo yetu yote ambayo tunafanya basi yawe ni matendo mema. Waj'al lahu liwajhika khalisa, na jalia matendo haya yote ambayo sisi tunafanya katika uso wako ama mbele yako, basi tuyafanya ya kuwa tukiwa tuna ikhlas mbele yako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani utakapofanya matendo pasipokuwa na ikhlasi, ndipo msemaji mmoja akasema, tambua ewe Muislamu, kitendo cha yeye kufanya matendo pasipokuwa na ikhlasi ama kufanya matendo kinyume na kutaraji radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tambua kwamba unafanya shirki. Muislamu kufanya ibada ama kufanya jambo lolote lile kwa kuto kutaraji radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala ama kwa kufanya jambo kwa ajili ya kuonekana fulani, basi tambua kwamba unafanya shirki, bi maana unafanya ria, shirki ambayo haitokutoa katika Uislamu, lakini shirki. Tambua unafanya shirki Muislamu. Hivyo Umar bin Khattab akawa siku zote ni mwenye kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie matendo yake yote ambayo atakayofanya basi ayafanye kwa ajili ya ikhlas. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa hao. Aqul ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd.
Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka zile za rehema zimfikie kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mara nyingine tena napenda kuihusia nafsi yangu sambamba na kuwahusieni Waislamu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, anatuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala haangalii miili yenu, wala vile vile haangalii sura zenu, labda ukawa ni very beautiful, Allah yeye haangalii hayo, wala haangalii kwamba fulani kajazia sana ama labda amekuwa mwembamba sana, Allah yeye haangalii hayo, lakini Allah anaangalia katika nyoyo zenu. Nyoyo zenu zina nini? Je, nyoyo zenu zinafanya amali kwa ikhlasi? Hayo ndiyo ambayo anaangalia Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, ili kufikia daraja za uchamungu yatupasa kufanya amali kwa ikhlasi. Hao wote waliotangulia hawakufanikiwa kwa lolote isipokuwa walifanikiwa kwa kufanya matendo yao kwa ikhlasi. Katika mambo yote ambayo walikuwa wakiyafanya, basi kwanza walimtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akaweza kuyafanya mambo hayo. Katika kisa kilichokuwa maarufu kabisa ambacho kwa kutusimulia mashehe zetu, watuambia kuna siku moja kuna makundi ambayo yalikuwa yanakwenda sehemu kwa ajili ya kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Likaja kundi la kwanza likapita katika sehemu fulani. Katika sehemu ile kulikuwa kuna mzee mmoja ambaye alikuwa ni mcha Mungu sana. Basi mzee yule akasimamisha watu wale na kuwauliza, mnakwenda wapi bwana? Wakasema tunakwenda kwa ajili ya kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala katika uwanja fulani. Basi yule mzee akasema, kabla mjaenda, hebu ingieni kwanza ndani mpate chochote kitu, kisha then ndo mwende. Yule mzee alichokifanya, akachukua tende ambazo ni nzima na zingine ambazo tayari zimeshaozaoza zimeshaharibika, kisha akazichanganya kwa pamoja akawapatia wale wa bwana. Walichokuwa kikifanya, mtu akiona tende nzima anachukua na kula yeye, zile mbovu anampatia mwenzie, nzima anachukua na kula yeye, mbovu anampatia mwenzie. Baada hivyo yule mzee akaenda akamwambia mkewe, bwana hao watafeli huko. Mkewe akamuuliza chochote, wakaondoka. Baada ya muda wanakuja kusikia lile kundi la mwanzo ambao walikwenda kupigania dini ya Allah wamepigwa, kwa hiyo wanaagiza kundi lingine, kundi la pili waende wakatoe msaada kule. Hivyo hivyo lile kundi la pili likaja likapita sehemu ile ile. Kisha yule mzee akasimamisha wale watu akaambia, bwana, mnakwenda wapi? Tunakwenda kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala sehemu fulani. Basi kabla mjaenda, basi ingieni kwanza ndani mpate chochote kitu. Na akafanyia vile vile kama wale watu wa mara ya kwanza, akachukua tende ambazo zimeiva, akachukua tende ambazo zile mbovu mbovu, akachanganya kwa pamoja, kisha akawapatia wale watu wa kundi la pili. Kidogo walikuwa tofauti na wale watu wa kundi la kwanza. Watu wa kundi la pili, mmoja alipoona kwamba kuna tende ambazo ni nzima zingine ni mbovu, alichokifanya achukue tende ambayo ni nzima na katasha katikati, anampatia mwenzie, kila mmoja ili apate kitu ambacho ni kizima. Baada ya kuona vile, yule mzee akamwambia mkewe, hawa wanakwenda kushinda. Na baada ya muda mfupi zikaja taarifa kwamba ile kundi la pili wameshinda ile vita. Kisha mkewe akamuuliza yule mzee, kwa nini ulisema kwamba kundi la kwanza watoshinda lakini kundi la pili watashinda? Akasema hawa kundi la kwanza walikuwa ni watu ambao hawajajitosheleza katika nafsi zao, ni watu ambao kwanza wao kwa wao hawapendani, ni watu ambao hawana ikhlasi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kila mmoja anaishi kwa ajili ya kujipendelea nafsi yake. Lakini hili kundi la pili, kila mmoja alikuwa anapendana na mwenzie, kila mmoja alikuwa tayari ajinyime, lakini mwenzie apate. Kila mmoja hakutaka mwingine yeye apate kibaya, yeye apate kizuri. Hawa kwa kuwa walikuwa wanafanya matendo kwa ikhlasi, walifanya matendo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, walipendana kwa ajili ya Allah, na ndio maana hata katika vita vile vile wafanyaje, wameweza kushinda. Akatuambia yule mzee ya kwamba ikhlasi ndiyo funguo ya mafanikio kila Muislamu. Ili uweze kushinda jambo lako lolote, lazima uwe na ikhlasi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana tunaona wengi waliopata hasara huko nyuma walikuwa wanafanya matendo lakini hawaamini. Bwana, hii jambo bwana inakuwaje yani? Hivyo kuna watu ambao sisi tunaishi katika mazingira yetu, tunaishi hatupendani, tunaishi katika maisha ambayo mtu na jirani yake hapendani. Yuko tayari yeye akipewa kizuri basi akitumie yeye, lakini kile kibaya ampatie jirani yake. Hatuna ikhlasi katika matendo yetu. Waislamu, yatupasa kuweza kuishi na kudumu katika ikhlasi. Takapodumu katika ikhlasi, Allah atajalia hizi amali zetu ndogo ndogo tunazifanya zikawa kubwa na tukapandisha daraja zilizokuwa kubwa kabisa. Kwani hawa waliopita hawakuwa na amali kubwa sana zilizowafikisha wakawa watu bora, isipokuwa ni amali hizi hizi ndogo ndogo, lakini kwa kuwa walizifanya kwa ikhlasi, walizifanya kwa ajili ya kutaraji radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi walifika mbali sana. Ewe Muislamu, kama unakwenda shule, soma kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usisome kwa sababu mzazi amekulazimisha usome. Kama unakwenda msikitini, nenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, usiende kwa sababu mzazi amesema usikwenda msikitini huli chakula. Kila jambo ambalo utakalofanya basi fanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa jambo hilo ndipo tunaona Allah Subhanahu wa Ta'ala tuambia, kwa hakika wakumbukeni Ibrahim na Ishaqa na Yaqubu, kwa hakika hawa wote hawa walikuwa na ikhlasi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana Allah akawainua katika daraja zilizokuwa kubwa kabisa, wakajalia kwamba hata maisha yao si lolote si chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa walikuwa na ikhlasi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah akawainua. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa hao. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'a minhum wal amwat innaka mujibu da'awat. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkuru Allah yadhkurkum wa aqimus salat.